Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yeye aliitwa kwenye timu ya taifa lakini pia kule hakufanikiwa kucheza kutokana na majeraha aliyopata wakati wa maandalizi ya mchezo huo. Hii inaweza kuwa na athari kwa kiasi gani kwa klabu ya Simba hii leo?
Sidhani kama inawezekana ikawa na athari kubwa kwa sababu tumeona Simba wakicheza bila Yusuf Kagoma, lakini bado walikuwa wanaendelea kuweza kupata zaidi matokeo. Amekuwa anatumika zaidi Fabrice Ngoma pamoja na Deborah Fernandez, bado unaiona timu ipo kwenye muhimili mzuri, na pengine Yusuf Kagoma of course ni moja kati ya wachezaji bora na ni wazuri ambao pia mwanzoni mwa msimu wameenda kwenda kumfungulia pia Fadlu kitu kingine kipya. Ina maana kuna aina ya mechi ngumu Simba anazotakiwa kuweza kucheza kwa mpango kazi mzuri, mara nyingi amekuwa anamtumia zaidi Yusuf Kagoma, lakini naamini kwenye hizi mechi ambazo wamezicheza partnership ya Fabrice Ngoma pamoja na Deborah Fernandez naona imeclick pia kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kwenye eneo la kiungo sioni kama watakuwa na hiyo changamoto kubwa, lakini hata kwenye eneo pia ambalo mara nyingi tumekuwa tunamuona akicheza Joshua Mutale, yupo Kibu Dennis, anaweza akatumika kwenye huo upande na timu bado ikaendelea zaidi kuweza kupata matokeo. Kitu pekee ni kwamba Simba anapaswa zaidi labda kumwombea Yusuf Kagoma aweze kurejea kwenye upande wa timu, kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye upande wa mchaka mchaka wa hii michuano ya CAF Champions League pamoja na kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao ni muhimu na pengine wanahitajika zaidi kwenye upande wa klabu ya Simba. Joshua Mutale tangu asajiliwe mpaka sasa hivi sijaona ile impact ya moja kwa moja kwenye upande wa timu, either kuweza kutengeneza nafasi ama kuweza kufunga, lakini bado amekuwa anatumika kwa sababu pengine hakuna tena option pekee ambayo unaweza ukaitumia ukimtoa nani, Joshua Mutale.
Sisti, kukosekana kwa Joshua Mutale na Yusuf Kagoma.
Kwa Kagoma kakosekana mechi ya tatu mfululizo, si ndio? Kwa Kagoma si kwa Pamba sidhani kama kuna tatizo. Of course wakati msimu unaanza pale katikati Kagoma alishaanza kuingia kwenye kuwa mmoja kati ya wachezaji muhimu sana wa Fadlu, lakini alivyomkosa pia tukuona negative effect kwenye mechi ambazo Kagoma kakosekana, pia Simba haikufungwa bao, si ndio? Kwa hiyo naona ni kama amecompensate vizuri hiyo situation, lakini kwa Mutale mi naona ni sehemu, ni fursa kwa wengine kuanza kujitafuta, kwa sababu huyo Mutale mwenyewe tunayemwongea hana ile positive effect ambayo akikosekana unamfikiria sana. Niliona kwenye mechi kama tatu hivi Chasambi amefanya vitu anavyofanya Mutale, tena yeye ka-effect mchezo kabisa.
Mutale.
Kwa hiyo naamini ukimtumia Chasambi, ukamtumia Kibu, ukamtumia Edwin Balua, si ndio? Kwenye hizo nafasi wanacheza vizuri. Uzuri ni kwamba una Jean Charles Ahoua ambaye ni top creator wako. Kwa hiyo wa pembeni wanakuwa ni kama supporting creators. Mfano kama Kibu unaweza kumtumia nani Balua ambaye alianza msimu vizuri, lakini pia unaweza kumtumia Chasambi ambaye kwa sasa hivi Chasambi physically yupo vizuri, amerudi, hana majeraha, ameonesha kuanza kueffect game, kwa maana kwamba Fadlu amemwamini zaidi.
Hata Ateba pia.
Kwenye mechi tano zilizopita kati ya mawinga wote Mutale pamoja na Chasambi ndio watu waliopata dakika nyingi. Kwa hiyo leo mtumie Chasambi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana, na Kibu tumetoka kumuona juzi national team. Kwa hiyo akiendeleza fomu yake ukawa na Chasambi ambaye yupo kwenye form, na sidhani kama tutaona pengo la Mutale. By the way, mimi sio shabiki wa Mutale. Kwa hiyo leo nafurahi zaidi kuona mtu mwingine akipata dakika nyingi ili aendelee kuprove zaidi.
Sawa. Miongoni mwa taarifa ambayo ilitikisa kidogo jana kwa wapenzi wa soka hasa wa hapa nyumbani Tanzania ni kuhusiana na taarifa.